Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika.
Ujue mimi sikuelewi hata kidogo mister.
Kivipi unielewi? Wakati mimi na wewe ni marafiki wakubwa.
Huyu blaza umemwamini kwa lipi mpaka tuwe naye hapa? Hebu tumtimue.
Oa, sikia. Kama una la kusema, potezea, tusepe kwenye mishe zetu.
Sawa. Kwa hiyo huyu mtu wako tunamwacha bila chakula.
Kama njaa ikimuuma, atamalizia kile kiporo cha wali kilichobaki jana usiku.
Ila wewe jamaa wewe.
Wewe vipi? Sasa wewe unacholalamika ni nini kwa mfano?
Taratibu bwana.
Ichi chenye. Oa. Kwa stimu hizi. Yaani boya yote akijipitisha hapa. Boya yote. Mwanangu mimi nakula naye. Vipi hicho?
Oya mimi mzee kaniuzia vyenye sivyo huyu mzee.
Ah, mwanangu, msikimbie, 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 msikimbie. Acheni ufanye, msikimbie. Mimi sio askari, nimekuja kuwapa dili. Wadogo njoo.
Dili gani? Wewe ni nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Mr. Rocky. Kwanza ni mapema sana kuanza kujitambulisha mimi, lakini mimi sio askari. Lengo ni kutaka kuwapa dili nyie. Sasa mnavyonikimbia mnakuwa mnafanya makosa. Njooneni kwanza tuongee. Njooneni wape dili kwanza. Njooneni. Msio na wasiwasi, mimi sio askari. Mimi sio askari wala sio mtu mbaya, nimekuja kuwapa dili la hela. Wewe njoo, sio na wasiwasi. Usiogope kwa jambo lolote lile. Unaponikimbia mimi unakuwa nakimbia hela. Msio na wasiwasi, mnaenda kubadilisha maisha yenu ya kuvutavuta haya mabangi haya, ndio maana mnakimbia kimbia mnakuwa kama vichaa. Mnaenda kuvuta shisha. Sio bangi bangi zenu haya makapi haya. Ndio maana akili zinakuwa mna wasiwasi wasiwasi mara nyingi, mnafikiri kila mmoja mnayemuona ni askari.
Hebu jaribu kuwa mkweli. Unajua unaposema unataka utupe dili lenye pesa nyingi, unanidatisha. Nenda kwenye point, ni dili gani hilo?
Kuna jamaa mmoja ni mlemavu, anatembelea kibaskeli. Kwa jina anaitwa Patrick. Sijui mnamjua?
Bro, hapana. Huyo mtu hatumfahamu na hatujawahi kumuona popote pale.
Ah kaka, tunamfahamu na tulishawahi muona.
Samahani Mr. Rocky. Hapa tulipo toka asubuhi hatujala chochote kile. Hivyo huyu jamaa nahisi ana njaa na hivyo anakupotezea muda tu. Ila iko hivi, tukimuona tutakwambia.
Naomba tuanze na Yusa.
Sasa tufanye hivi. Hem, naomba simu yako niweze kukuachia namba, alafu kuhusu mawasiliano mtapomuona siku yoyote ile utakuja kuniambia ili tuweze kufanya dili la hela nyingi nyingi. Sasa chukua simu, umechukua namba ipo humu, tutawasiliana. Utapomuona muda wowote wakati wowote utanijulisha, si ndivyo?
Na si umesema huyu bwana ana njaa?
Sir.
Sasa mtajipoza na kitu chochote kile. Mbona mnataka kugombana wakati hela nimewapa nyinyi wote?
Mzoe, mzoe, mzoe. Mzoe.
Ila huyo anaonekana yuko vizuri sana. Mimi nakutegemea wewe. Nakutegemea wewe. Sawa? Namba hizo hapo. Hakikisha utapomuona muda wowote wakati wowote nijulishe. Alafu hiyo ni ndogo sana niliyokupa hiyo. Usisahau kunitafuta. Sawa?
Kwa hiyo unaona sawa, si ndio?
Ila katika marafiki zangu ambao hawapendi maisha mazuri ni pamoja na wewe. Hivi una akili sawa sawa? Yule tuliye naye pale nyumbani ndugu yako.
Sitaki ugomvi na wewe. Maskini mkubwa unataka pesa kwa pupa. Utakufa mapema, fala mkubwa wewe. Hem, twende huko.
Samani blaza wangu, kwa mfano ukapewa dili leno ukifanya unapewa hela nyingi, unaweza ukalifanya?
Kusema kweli, inategemeana na dili lenyewe. Na ukiniangalia mtu kama mimi, sina uwezo wa kufanya kazi yoyote ile ngumu.
Oa, siku nyingine kama una swali la msingi la kuuliza, ni bora usio unauliza. Wewe unavyomuona huyu bro, ana uwezo wa kufanya kazi ngumu?
Acha shobo, kama uwezo wa kula nao, kwa nini asifanye kazi ngumu?
Wadogo zangu mimi nawashukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Sasa mimi naombeni tu niondoke.
Hapana blaza. Usiondoke. Sisi tupo tayari kuishi na wewe.
Usijali Luka, mimi nipo sawa mbona.
Hivi wewe rafiki yangu, una moyo wa aina gani? Hujui kumsaidia mtu kama huyu ni sawa sana kujiwekea hazina mbinguni.
Una maana gani kusema hivyo? Umeshaanza dharau za mafumbo eti?
Namaanisha hivi, ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Acha suwaga za kijinga. Hapa sasa itakuwa rahisi kumpata ili nimpatie Mr. Rocky. Hivi ufala ameenda wapi na mimi nina shida na hela?
Kaa kimya fala wewe. Alafu huo unavuta bangi zako kwa akili. Hivi unadhani hakuna wavuta bangi wenye huruma?
Kwani shida iko wapi mpaka uanze kunitukana?
Umekalalia katoto bwana. Naona mdori ana mtoto wake hapa.
Nete. Jamani.
Siku ukianza kuwasaidia wasiojiweza, angalau kwa chochote kile unachobarikiwa na Mungu.
Shit. Hivi wewe una matatizo eti? Kwa nini unapenda kurudia jambo lenye halina kichwa wala miguu? Maana tangia yule mlemavu aingie humu ndani imekuwa too much. Amekukaa sana kichwani kwako eti.
Naona ndo umetoka shule. Vipi walimu, ni wazima?
Ni wazima wa afya na leo wametufundisha somo zuri sana, jinsi ya kuishi vizuri na watu.
Nifundishe na mimi japo kidogo hata nijue.
Tulichojifunza ni kuishi vyema na ndugu, jamaa, marafiki, pia kuishi vyema na watu wasiojiweza. Kwa mfano walemavu na wanaohitaji msaada.
Walimu wa leo wanaonekana ni wacha Mungu sana. Eti mjomba.
Kiufupi wamebarikiwa.
Sasa na wewe hakikisha haya yote unayazingatia. Usiwe kama baadhi ya watu wazima ambao wakiwaona walemavu wanaanza kuwadharau kama wao walijiumba. Umenielewa?
Ondoa shaka mjomba, lakini
Vipi tena, kuna tatizo?
Sikiliza mjomba, elimu bure saizi imekuwa elimu pesa, sijui tunaelekea wapi.
Siku zote kizuri waga hakidumu. Naomba uingie ndani, badilisha nguo, kula chakula, kisha uanze kujisomea.
Sawa mjomba.